Anasema sasa tukirudi katika hii suratu inna anzalnahu fi lailatul qadr, maana pointi yake ya msingi alikuwa anafadhilisha baina ya Lailatul Qadr na Lailatu Maulidin Nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ipi bora?
Sasa tukirudi katika hii sura yetu inna anzalnahu, ambayo Abdullah Humaidi naye akaiona ndio dalili kwamba hii Lailatul Qadri ni khairun min lailatul maulidi nabii, ndio alivyoiona yeye. Sasa hapo sijajua na yeye amesoma msafu gani, yani sijaelewa. Abdullah Humaidi na wewe umesoma msafu gani? Wewe mfedhuli wa tabia, mkichaa wewe, sijajua umesoma kitabu gani kwamba eti Lailatul Qadri yasema khairun min alf shahri. Sasa kwa kuwa imesema khairun min alf shahri, iwe ndiyo bora kuliko usiku wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamna aya iliyozungumza hivyo, wala hakuna aya wala hakuna hadithi inayosema Lailatul Qadri haizidiwi na usiku wa aina yoyote. Hamna aya hiyo wala hamna hadithi inayosema Lailatul Qadri ndiyo kikomo cha juu. Kama ipo waweza ukaniletea Abdullah Humaidi pamoja na masalafi wenzako na mawahabi nyote kwa ujumla. Na itaja Wahabi jana Barahiani wakati nazungumza naye pia akakataa, akasema mimi umetukana pia umeniita Wahabi. Wahabi kwamba pia ni tusi, nimemtukana, namna alivyochanganyikiwa huyu mzee. Haya, huyu Abdullah Humaidi na kuomba pia niletea hata hadithi inayosema ile Lailatul Qadri ndio itakuwa ni bora kuliko usiku wa aina yoyote, yaani hakuna usiku unaozidi Lailatul Qadri. Niletee wewe hadithi, kwa sababu tunataka qala Allahu qala Rasul. Alafu sisi mlikuita maghurafi, sisi wenyewe tutatosheka hata na maneno ya wanaozuoni. Kwanza lazima ufahamu hilo, sisi hatuna shida kwamba lazima qala Allahu qala Rasul, sisi tutatosheka hata na maneno ya wanaozuoni.
Sasa umemsikia bwana Ayubu huyu aliyekuwa hana elimu, huyu anakurupuka kwenye kuzungumza na kudandia dandia kwenye elimu. Mimi ninachomshauri bwana Ayubu aendelee kusoma kwanza, awe mpole, asizungumze kabisa masala ya dini, aendelee kusoma kwa mashekhe zake, huenda wakamfunda kwanza adabu, lakini pia wakamuongezea maarifa ya kuja kuzungumza mbele za watu wenye akili timamu. Kwa mfano hapa anadai eti ametoa challenge kwamba Sheikh Abdallah amletee aya inayosema Lailatul Qadri khairun min lailati maulidin nabii sallallahu alaihi wasallam. Sio? Sasa kichaa hicho. Na mimi nampa challenge. Sio? Namwambia na sisi tuletee aya inayosema hivi Lailatu maulidin nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min lailatul qadri. Tutafika? Na yeye tuletee aya bwana Ayubu inayosema hivi Lailatu maulidin nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min lailatul qadri. Ataipata? Labda msafu wa Irani huenda akaipata kwa msafu wa Irani, lakini misafu tunayojua sisi hawezi kuipata aya hiyo, wala haimo, kwa sababu mazungumzo hayatofika mwisho kwa sampuli hiyo. Sisi tunaenda kwa dalili. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Lakini hatujapata aya yote inasema hivi Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min Lailatul Qadri au khairun min kadha, wala hadithi wala hakuna salafi hata mmoja aliyesema hivyo. Tunafahamiana? Ni akwali za baadhi ya wanawachuoni katika Shafiia waliosema hivyo, sio kwamba halipo, wamelisema baadhi ya wanawachuoni kwamba jambo hilo lipo, lakini je, limethibiti, lina nguvu kwamba liingie katika mizani iwe hivyo? Aljawabu la. Sisi tuna dalili. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa Lailatul Qadri haikuwepo. Tunafahamiana? Mpaka zije zikusanywe kwa pamoja kwamba hii ni bora kuliko hii. Lakini Lailatul Qadri amekuja kupewa na akapewa nas sarih kwamba Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Lakini hatujapata dalili hata mmoja kutoka kwa Allah wala Mtume sallallahu alaihi wasallam wala salaf anayesema kwamba Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min Lailatul Qadr. Hatujapata. Kama anayo ailete, na hawezi kuipata. Hakuna nasi hiyo hata moja. Nitakupeni mfano ili muelewe vizuri na bwana Ayubu aelewe. Sisi haturuhusi kufadhilisha masiku haya isipokuwa kwa nasi. Tunafahamiana? Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hakuna masiku ambayo amali njema ikifanyika katika masiku hayo ni bora kuliko siku zote kama Masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Sio? Sisi tumeyajua hayo kwa sababu gani? Akuulizeni nyinyi, kwa sababu gani? Kwa sababu ya nas. Si ndio hivyo? Lakini lau kama hadithi ingekuja ikasema hivi, hakuna siku ambazo ni bora kufanya amali na amali ikawa ni bora zaidi, ikawa adhaaf kuzifanya ndani yake kama masiku 10 ya mwezi wa Muharram, kwa sababu ndani yake aliokolewa Nabiullahi Musa alayhi salam na akangamizwa Firaun alayhi la'natullahi tatira. Sio? Waonaje mwanachuoni akaja naye akafanya istimbat, akafanya kwa sababu ndani ya Muharram aliangamizwa Firaun na akaokolewa Musa alayhi salam, kwa hiyo masiku haya ni bora kuliko masiku ya Dhulhijja. Inakubalika hiyo? Haiwezi kukubalika kwa sababu hakuna nas ya hilo. Utasema amejitahidi, lakini katika jitihadi yake haikubaliwi jitihadi yake hii. Tunafahamiana? Kwa sababu hana dalili juu yake. Dalili imekuja katika siku 10 za Dhulhijja, na hiyo ndio nas tunayoitaka kwa Ayubu, ili ufadhilishe siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Lailatul Qadr, utuletee dalili. Tunafahamiana? Lakini pia mfano kufadhilishwa ni siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, ambayo ndani yake kuna Lailatul Qadr hiyo, kwamba ni masiku bora kuliko masiku yote. Hakuna anayeweza akaja akasema masiku 10 ya mwanzo wa Ramadhani ndio bora kuliko masiku 10 ya mwisho, kwa sababu hakuna nas. Lakini leo kama ingekuja nasi inatuelezea kwamba masiku 10 ya mwanzo ndio bora kuliko masiku yote, sisi tungechukua hilo, kwa sababu juu yake kuna dalili, kwa sababu dini yetu imejengeka juu ya adilla kutoka katika Qur'ani na Sunna, na huo ndio msimamo wa wanawachuoni ambao wamesimama katika usawa na wamepatia. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anaelezea hivyo na wengineo kwamba kufadhilisha masiku kunahitajia nas, wa illa hakuna kufadhilisha masiku. Tunafahamiana ayu al-ikhwa? Hayo inatakiwa ayafahamu bwana Ayubu. Kwa hiyo mwanachuoni akija akatuambia bana masiku 10 ya Muharram ndiyo bora kuliko masiku 10 ya Dhulhijja, tutamwambia aina dalil? Kwa sababu ndani yake aliangamizwa Firaun na akaokolewa Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo haya ni bora kuliko haya. Tunafahamiana? Istimbati haitokubalika kisheria kwa sababu haina dalili juu yake. Tufahamiana hiyo alikhwa? Kadhalika jambo lingine ambayo natakiwa tulifahamu sisi ni kwamba wanachuoni wote ambao wamesema kwamba Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadri, wanakusudia ile dhati ya siku, na haya aliyagusia huyu bwana huyu. Wanakusudia ile dhati ya siku aliyozaliwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kujikariri. Nikisema hivyo naeleweka? Wanaikusudia ile siku ambayo ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, na sio kujikariri masiku ambayo wao wanayasherehekea. Sasa mbona watu wakija kufadhilisha wanategeshea siku ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanasema maneno haya kwamba Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadri? Mbona inakuwa hivyo hali ya kuwa ile ni siku ishapita tayari na haijikariri tena, lakini Lailatul Qadri inajikariri mpaka inafika hatua inadhanisha katika masikio na akili za wale wasiokuwa na ilmu kana kwamba kuadhimisha siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, mpaka inadhanisha hivyo. Na ndio maana kauli hii inakuwa na mkanganyiko. Tunafahamiana? Kwa hiyo ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema hakuna faida ya kufadhilisha siku hiyo kwamba hii siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko siku ya Lailatul Qadr. Hakuna faida kwa sababu hakuna amali ndani yake, hakuna cha kufanya kwamba hiki kitakuzidishia amali. La, lakini Lailatul Qadri inajikariri kila mwaka na ipo na imeelezewa fadhila zake tena kwa nas ambaye ni sarih. Na ndio maana Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri sura hii Suratul Qadri, wa Lailatul Qadri khairun min alf shahr, akanukuu baadhi ya kauli za Shafi'ia kwamba baadhi ya Shafi'ia wanadai kwamba wanasema kwamba afdalul layali, kwamba bora ya masiku lailatu maulidihi sallallahu alaihi wasallam, ni usiku wa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma lailatul qadri, kisha lailatul qadri, thumma lailatul isra wal mi'raj, kisha siku ya Isra na Mi'raj, usiku wa Isra na Mi'raj, thumma lailatu Arafa, Kisha usiku wa Arafa, thumma lailatul jumua, kisha usiku wa Ijumaa, thumma lailatul nisfi min Sha'bana, kisha usiku wa nusu ya Sha'ban, yani tarehe 15 Sha'ban, thumma lailatul Eid, kisha usiku wa Eid. Kisha akawafanyia nakdi watu wale, akawakosoa kwamba wa ana la ara anna lahu ma yu'awwalu alayhi fi dhalik, na mimi sioni kwamba jambo hili linapa kutegemea, ili jambo sioni kama linapa kutegemea, halina dalili yoyote. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Al-Imam Al-Alusi ukirejea katika tafsiri yake utayakuta haya. Maana bwana Ayubu Kibwengo anamuuliza Sheikh Abdullah Humeidi, wewe umetoa wapi ukichaa wa kufadhilisha Lailatul Qadri juu ya Lailatul Maulid Nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati wanachuoni wameeleza wazi kabisa, sio mambo haya? Miongoni mwao Imam Al-Alusi na wengineo ambao hatujawataja hapa wameeleza masala haya. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo Ayubu inatakiwa awe mpole na ashike adabu yake kuwatukana mashekhe wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Na afahamu kwamba amemsingizia Sheikh Abdullah Al-Humaidi hafidhahu Allah Ta'ala. Nadhani.